Mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Nimerejea hapa na story ambayo inamuhusu Queen Darleen, dada wa Diamond Platnumz pamoja na mke wake Bi Sabra. Kuna mambo mengi sana ambayo yameibuka na tumeweza kufikishiwa habari na watu wa karibu na kutuambia kwamba nyinyi huko mnaendelea na mambo ya Samatta, sijui mnaendelea na mambo ya Nida, lakini kaeni mkijua huku kimewaka moto. Nami nikasema nini kinaendelea? Hebu nipenyezeeni basi habari nami niweze kuwapenyezea ndugu zangu kule YouTube waweze kujua nini kinaendelea mjini na tuweze kufahamu kwa ukaribu zaidi. Story kubwa iliyopo ni kwamba bi mkubwa wa Queen Darleen ameamua kudai talaka zake tatu ili aweze kuondoka. Yaani moja kwa moja amwambia mume wake kwamba mimi nimechoka ya maisha ambayo tunaishi. Ni muda mfupi sana, lakini amesema no, naomba mimi uweze kunipatia talaka tatu ili nisiwe mke wako kabisa, niweze kuendelea na maisha yangu na wewe ubakie na mke wako. Na chanzo kikubwa imekuwa ni Queen Darleen. Watu wakasema lakini mbona muda mfupi sana, ni miezi miwili. Yaani miezi miwili mtu anaweza kukufanya kabisa yani ukataka kuachika kwenye ndoa yako. Au bi mkubwa labda naye ana sababu zake, alitaka kuachika huko nyuma, sasa amepata kisingizio, kwa hiyo anaona bora asingizie Queen Darleen ili aweze kuondoka. Lakini watu wanasema mbona mapema sana? Yaani miezi miwili kweli? Hapana jamani, miezi miwili kwa ndoa, ila huwezi kujua labda ni uvumilivu gani ambao umefikia kikomo. Yaani labda mtu anamfanyia vimbwenga nini na nini, inaweza kumfikia hatua mtu unaona hata kama ni ndoa unaipenda, lakini ngoja uiache ndoa iendelee afu uweze kuendelea na maisha yako. Kwa hiyo stories zimeweza kutufikia mezani kwetu, na mimi nikasema si mbaya niweze kukufahamisha. Kwa ambaye ufahamu, dada yake na Diamond Platnumz, Mwanahawa Abdul Juma Isaac Lulenje, wengi tukifahamu kama Queen Darleen, huyu ni first lady wa pale WCB, mtoto wa kike pekee au mwanamke pekee ambaye yupo chini ya WCB, kama ambavyo nafahamu wote ni wanaume. Sasa Queen Darleen mwaka jana mwezi wa 11 alibahatika kuingia katika maisha ya ndoa na mume wake kipenzi Mr. Ishaka Mtoro, ambaye kama unafahamu alifunga ndoa ya kisirisiri. Ni ndoa ambayo haikuweza kuhudhuriwa na watu wengi sana, na baada ya pale tukaanza kuona picha, kwa sababu hata familia ya Queen Darleen hawakuhudhuria sana. Alihudhuria tu baba yake mzee Abdul, baba yake na Diamond Platnumz, na ndiye aliyemfungisha binti yake ndoa. Baada ya hapo tukawa najiuliza, Queen Darleen afunge ndoa Diamond asiwepo, sijui mama Dangote kina Esma nini, lakini mwisho siku aje kuonekana picha, kumbe alihudhuria mzee Abdul pamoja na Mbosso na watu wengine ambao hawafahamiki sana katika mitandao, lakini ni familia ya Queen Darleen. Sasa baada ya kufunga ndoa, unajua Queen Darleen watu wengi walikuwa wanamsemea vibaya, oh, jike dume, sijui anasagana, hawezi kuolewa, lakini Mwenyezi Mungu aliamua kuwaumbua wale watu ambao walikuwa wakimsemea hayo maneno na akampa stara ya ndoa. Lakini hapo hapo ndoa ambayo alifunga, alienda kuolewa mke wa pili. Kwa hiyo story ikabadilika kwamba Queen Darleen hawezi kuolewa, story ikaja kuolewa mke wa pili. Lakini hata hiyo pia kwake haikuweza kumsumbua, akasema kwamba yeye ni muumini wa dini ya Kiislamu. Katika Uislamu tunaambiwa kuna mwanaume kama ukiwa na uwezo na unahitaji, una uwezo wa kuoa wake wanne. Umeona? Mathna, thalatha mpaka arba, unajua. Kwa hiyo unaruhusiwa kwa sababu ni sunna, kama ambavyo aliweza kutimiza sunna hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wakasema kwamba kwa nini kawaida wangapo wameolewa ukewenza? Kwa hata Queen Darleen halikumsumbua. Lakini watu wakawa wanasema kwamba Queen Darleen ni msanii, hataweza ukewenza, afu ametoka katika familia ya Kiswahili, unajua familia ya Diamond ni familia ya Kiswahili, huyo mke mwenzie na Queen Darleen basi ajipange. Baadhi ya watu wakaanza kumtafuta mume, hatimaye tukamjua anaitwa Mr. Ishaka Mtoro, lakini pia watu tumjue bi mkubwa, tukamjua anaitwa Sabra Chimami, ni mfanya biashara, ni fundi, tunasema ni mtu ambaye ana gamenti yake, anashona nguo za wanawake, madira hayo, madashdashi, mavitenge, manini, ni mtu ambaye anapendezesha watu, lakini pia ana duka la kuuza vitambaa. Kwa watu tulipomfahamu tukasema it's okay, kumbe ndo bi mkubwa mpole, mbona mwenyewe watu wanamjua kitambo, sababu zinapokuja taarifa kama hizi watu wa karibu na familia wanakuwa wa kwanza kutujuza. Kwa hiyo basi maisha yakaendelea, lakini Queen Darleen amekuwa ni mtu ambaye anamposti sana mwanaume, anamposti mpaka watu wanasema ina maana unafanya hivi ili kuweza kumuumiza mke mwenzio. Watu wakisema vile, Queen Darleen anajibu kila siku yupo na Queen Darleen, wanaonekana wanaposti picha. Watu wakajiulizaje, huyu mwanaume kila siku yupo na Queen Darleen, anapata wapi muda wa kwenda kukaa na mke mkubwa? Maneno yakawa mengi sana, watu wakasema huwezi kuingilia ratiba za ndoa za watu. Lakini sasa kumbe baada ya watu kuanza kuzungumza yale maneno, pamekuwepo na ukweli ndani yake. Kama unakumbuka tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019, Diamond Platnumz alikuwa kule kwao Kigoma, na alikuwa na ile miaka 10 ya Diamond Platnumz, na waliondoka tarehe 28 kwenda kule Kigoma. Sasa kitu ambayo imekuja kuonekana na baadhi ya watu wakaanza kuizungumzia, yule bwana aliongozana na Queen Darleen kwenda Kigoma. Na kama ambavyo unafahamu katika ndoa hizi, ndoa za ukewenza, labda mmeweza mkapangiana, mimi siku tatu mume atakaa kwangu, atakula kwangu, ataoga kwangu, nitamtimizia mahitaji ya ndoa kwangu, kila kitu. Baada ya hizo siku tatu atarudi kwako. Ndio mara nyingi ndoa za ukewenza tunaziona hivyo. Lakini wao waliondoka wakaenda Kigoma pamoja. Watu wakanajiuliza, Huyu mume anaenda Kigoma na mwachaji bi mkubwa, anaondoka na bi mdogo, au ndo penzi bado tamu, ndoa changa? Sababu hata miezi miwili hawajamaliza. It's okay, tuwaachie wao, ni mambo yao. Watu wakanyamaza. Sasa taarifa ambazo tumepatiwa na watu wa ndani wa familia hizi wametujuza kwamba jamani, nyinyi huko mko busy na mambo haya, kuna hichi kinaendelea. Tunaambiwa kwamba tulitumiwa hiyo message na watu wa familia, wanasema kwamba tangu Ishaka atoke Kigoma na Queen Darleen kwa mke mkubwa hajagusa mpaka sasa. Inatia huruma sana. Mpaka sasa mke mkubwa anadai talaka yake tatu ili mume atoke kabisa katika maisha yake, lakini mume hataki kutoa hiyo talaka. Kuna huyo mtu alikuwa anatuma message akasema, mama kweli nimeamini hii familia haina mapenzi na watu wengine. Yaani Queen Darleen amekuja kuivuruga kabisa hii familia yetu. Haiwezekani ameenda naye Kigoma, basi amekaa naye zile siku, basi angefika anaenda kwa mke mkubwa, lakini mpaka leo hajakanyaga kwa mke mkubwa. Na mpaka kama familia wameanza kuhisi kwamba alivyoenda Kigoma, si unajua kule kwa bibi na babu vijidawadawa vinapatikana, amemtia vitu. Watu wanasema kwamba atakuwa amemtia vitu, ndo maana hata kutoa talaka kwa mke mkubwa hataki. Lakini wengine wakahoji kama amemtia vitu, si ndio ingekuwa rahisi kutoa talaka kwa mke mkubwa kwamba wewe si unataka talaka zako tatu, basi ondoka. Ndio ingekuwa rahisi, kwa sababu angekuwa hamtaki bi mkubwa, ingekuwa rahisi kumpa talaka. Lakini ni mambo ambayo tumepenyezewa, na mimi nikasema si mbaya, ngoja nialete hapa tuweze kujadili. Lakini taarifa inasema hivyo kwamba toka Ishaka atoke Kigoma na Queen Darleen mpaka leo hajakanyaga kwa Sabra. Kwa Queen Darleen anajilia tu yuko, anaemelewa, anapendeza na nini na nini, hata kama Sabra anatumiwa matumizi, lakini mume haendi kwa sababu ndoa si matumizi tu, hata kwao alikuwa anakula, si ndio? Yaani unapotoka kwenu binti, si kwamba umeenda kula kwa mume. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ulifikia wakati ulikuwa unavihitaji, lakini ukiwa katika familia ni ngumu kuvipata. Kwa hiyo inabidi ukavipate, na anayekutimizia nani? Ni mume wako. Vingine vinatimizwa mnapokuwa wawili. Sasa kama mume hayupo ndani, unatimiziwaje? Ndio mwisho siku watu wataanza kwenda kwa waganga, kwa maalim kusomeana dua huko, waanze kurugana. Ukiwenza uanze kuonekana mgumu. Kumbe chanzo ni kitu kidogo tu, haki haijatendeka. Kwa baadhi ya watu wakaanza kudropisha komenti zao, watu wengine wakawa wanasema jamani, Queen Darleen sio mtu mzuri. Wewe ulisema kwamba umeolewa, unatambua kwamba katika imani yako kuna bi mkubwa na bi mdogo, utamheshimu bi mkubwa wako, lakini haya mambo yanatoka wapi? Nakumbuka kuna interview moja Queen Darleen alifanya, akaulizwa vipi kuhusiana na bi mkubwa wako, akasema hamjui, hajawahi kumuona, hana muda naye, hata namba yake ya simu hana, na hafikiri kumzungumzia. Watu wakasemaje? Unajua ni ngumu kusema humjui mtu ambaye ulikuwa una date na mume wake mpaka ikafikia wakati mume wake akakuoa. Ina maana wewe kipindi anakufuata anakuambia mimi ni mume wa mtu, hukumuuliza kama wewe ni mume wa mtu, mke wako ni nani? Mke wake ni jiwe, ni nyumba, ni pango? Alikufahamisha kwamba mimi ni mume wa mtu, mke wangu ni fulani. Kwa nini leo useme humjui? Watu sisi tunamjua, wewe useme humjui. Mume wako tu mwenyewe huwa anamposti mke wake. Kwa nini leo useme humjui? Hii inakuwaje? Kwa hiyo stories zimekuwa nyingi, kila mtu anazungumza lake, lakini pia kwa upande wa Queen Darleen bado hajajibu chochote katika tuhuma hizi ambazo anashutumiwa kuwa chanzo cha bi mkubwa kudai talaka, lakini mpaka sasa hivi mume hajatoa talaka hata moja. Sasa mimi nikasema kwa upande wako unamshauri nini Queen Darleen katika ndoa hii ambayo ameingia na ndani ya miezi hii miwili misukosuko imeanza, maneno yamekuwa mengi, au unamshauri nini bi mkubwa ambaye amekuwa akidai talaka zake tatu na kutaka kuachika? Lakini je, mume una neno gani la kumwambia? Unaweza ukahisi si sehemu sahihi ya kumwambia, lakini sehemu sahihi kwa sababu katika YouTube channel zetu wanapita na wanajua kinachoendelea, na ndio maana muda mwingine tukileta story zao huku wanatutafuta na kutaka kuconfirm kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, oh yule alizungumza hivi, alizungumza hivi. Kwa hiyo moja kwa moja wanapita na wanajua kinachoendelea. Kwa hiyo wape ushauri wote watatu kwa pamoja, uambie Queen Darleen bwana, unatakiwa kufanya hichi na hichi na hichi. Bwana Isaka ni hivi na hivi na hivi. Bi Sabra, acha kudai talaka, kuwa na subra, ndoa bado changa ya huyu mwenzio, basi mpe hata mwaka, ukiona amekushinda uondoke. Lakini baadhi ya watu wanasema kwamba Queen Darleen amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana show off za mitandao. Kwa hiyo yule biharusi mkubwa, yule mke mkubwa si mtu wa mambo hayo. Kwa hiyo anavyoona mtu anamchamba huko kwenye mitandao, kwa sababu inasemekana kwamba Queen Darleen ameanza kuunda magrupu ya WhatsApp huko, sijui magrupu ya Instagram, zile page fake sijui, ili waweze kumchamba bi mkubwa. Kwa hiyo watu inasemekana, lakini hakuna ukweli kwamba Queen Darleen ameonekana ameweza kuunda hayo magrupu au hizo page, lakini ni story ambazo zimekuwa zikisemekana kwamba anafanya vitu kama hivyo, na baadhi ya watu wakasema kama anafanya vitu kama hivyo hajafanya sahihi, amemkuta mwenzie katika ndoa yake. Juzi kati Queen Darleen na mume wake walienda kuzindua duka lao ambalo lenyewe itakuwa ni sehemu ya kwenda kupimpu magari yako, kubadilisha kama gari kuna baadhi ya vitu unahitaji kuvibadilisha. Inaitwa Isbah the Company Limited. Wao watakuwa wanajihusisha na kupimpu magari na baadhi ya vitu ambavyo watakuwa wanavifanya. Umeona eh? Kwa hiyo katika ule uzinduzi wa duka lile alijitokeza Ishaka mume wa Queen Darleen pamoja na Queen Darleen, lakini bi mkubwa hakuonekana. Mwandishi wa habari akamuuliza Queen Darleen, mbona hatujamuona bi mkubwa?
Na tulitamani labda mngekuwepo wote kwa sababu ni biashara ya mume wenu. Queen Darleen akasema unajua tumegawana majukumu, yeye ana majukumu yake na mimi na majukumu yangu. Oh, yeye yuko busy, kwa hiyo nikaona si mbaya mimi nikimwakilisha. Hapo hapo amesema amjui bi mkubwa wake. Hapo hapo anasema akimwakilisha, watu wakasema huu uongo mwingine unakuwa kama vile una ukakasi. Wewe useme umjui bi mkubwa, mara unasema unamwakilisha. Haya yote heri. Lakini sasa taarifa ambazo zimetufikia na watu wakasema kwamba unajua Queen Darleen kitu kingine ambacho amekuwa akijiproud kupitia lile duka la posti, anamsupport mume wake sijui nini na nini, lakini kumbe mwisho siku bi mkubwa ameshatupa taarifa, na bi mkubwa ndo ameyazungumza ya maneno. Anasema kwamba lile duka yeye ndo CEO, yani yeye ndo final say, ndo mmiliki. Sema walikubaliana na mume wake walianzisha lile duka, lakini nyaraka zote na kila kitu ameandikwa mwanamke, na ndo maana inaitwa Isbah, ambao ukiichukua lile jina Ishaka Sabra, ndio maana unaona Isba Company, Ishaka Sabra, Isba Company. Umeona? Kwa hiyo pale hakuna herufi ya Queen Darleen, watu wakasema kwa kumbe mwenzetu hahusiki hata kidogo, lakini amekuwa akijiproud, oh kazi ya mume, kazi ya mume. Lakini kupitia Insta story ya yule mwanamke ambaye anatumia Sabra aliposti na kuanza kusema kwamba karibuni tuwarekebishie nani magari yenu, tuweze kuwawekea vitu vizuri, tuyapimpu, na kwa wewe ambaye labda gari lako unahitaji kubadilisha rangi nini na nini, tunapatikana sehemu fulani. Akawa anakaribisha watu, lakini mwisho wa siku akasema I'm a CEO of Isba Company. Watu wakasema he, CEO tena? Si mume wenu? Mbona mwenzako anaposti? Umeona? Kwa hiyo imekuja kuonekana kumbe Queen Darleen amekuwa akimchokonoa sana bi mkubwa, na ndio maana akaona ni bora aombe talaka yake, waachane na mume wake, abakie na biashara yake. Lakini mume ameona akitoa talaka, hata ile asilimia kidogo ambayo yuko nayo katika lile duka ataikosa, na ndio maana amemnyima talaka. Lakini chanzo cha yote ni Queen Darleen, na ndiye amemng'ang'ania mume, sababu toka ametoka Kigoma mume hajaenda kwa Sabra mpaka leo hajakanyaga. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo ni mengi, muda hautoshi. Dropisha comment yako katika hili utuambie wewe una mtazamo gani na una ushauri gani katika hili. Lakini mambo yashakuwa makubwa. Kwa heri.